Kwa ushirikiano wa serikali ya kaunti pamoja na idara ya mifugo ya serikali ya kitaifa. Wakulima 20,000 kati ya hao watasaidiwa kupata bima ya mifugo wao bila kulipia kupitia msaada wa Benki ya Dunia, huku wafugaji 10,000 ambao wana uwezo wa kuchukua bima hiyo wakipata fursa ya kufanya hivyo kwa malipo ya chini. Juhudi zote zinafanywa ili kuhakikisha wafugaji walioathirika zaidi na makali ya kiangazi wananufaika na mpango huo. Wafugaji wengi kaunti ya Kajiado wamekuwa wakikadiria hasara baada ya mifugo wao kuangamia kwa kukosa lishe na maji kutokana na kiangazi.
Kufikia bima ya mifugo zimekamilika, na hii mpango imekuwa ikipangwa na World Bank, idara ya ufugaji huko Nairobi na idara ya ufugaji hapa Kajiado, na sasa imekamilika kwamba Kajiado tutapata wafugaji 30,000 katika mambo ya bima ya mifugo. Hii bima itapeanwa kwa cluster 8 hapa kaunti yetu kwa wale ambaye wanahusika katika mambo ya mifugo, haswa mambo ya nyama. Na 20,000 ya wafugaji hao watapata hiyo bima kwa mara ya kwanza kwa njia ya bure kwa kupitia hiyo msaada ya World Bank, na wengine watapata kwa subsidized rate wakilipa kitu kidogo ili waweze kupata bima hiyo. Maofisa ya idara ya livestock hapo county ndio watakuwa wanaongoza hiyo mpango wakisaidiana na chiefs wetu, chiefs wa serikali kuu na chiefs wa county na hata wazee wa nyumba kumi, kuhakikisha kwamba wale wanaenda kupata hiyo bima ya mifugo ni wale ambaye wameathirika sana na kiangazi hii. Na kwa hivyo ni hatua muhimu katika mambo ya kuboresha ufugaji yetu na kuhakikisha kwamba ufugaji yetu inaelekea kuchukua barabara ya kisasa. Vile tumekuwa tukisema kama serikali tuko na mipango ya kuhakikisha kwamba mahali tumefika miaka zijazo.
Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru amesema hatalegeza msimamo wake kuhusiana na msako wa baa na maeneo ya kuuza pombe yasiyo na leseni. Waiguru anasema msako huo ulioanza wiki iliyopita utaendelea hadi sekta hiyo ilainishwe. Waiguru alizungumza wakati alizindua mradi wa ukarabati wa barabara kwenye mradi wa unyunyizaji maji wa kukuza mpunga eneo la Mwea, ambako alisema tangu msako huo kuanza, kaunti hiyo imekusanya shilingi milioni 19 za ushuru uliokuwa haujalipwa na wamiliki wa baa.
Wale ambao wanapigana kila siku, kuna ambao wanapigana kwa sababu ya self gain yao. Wajue viongozi wakipigana, hao wengine wananchi wanaumia. Embu angalia kama sasa hizi barabara kama tunapigana zinasaidia wana youth, na kila wakati wana youth wananiuliza kasi iko wapi? Unaona hii kasi ya nyasi, Madam Governor, barabara ikiwa mbaya maroli haingii huko, na wale ambao wanataka kununuliwa hiyo nyasi hawanunuliwi kwa sababu ya hizi barabara.
Niseme kwa wale ambao wanauza pombe, wanajiita bar owners, ambao yala ni wenye bar owners, sisi hatuna vita. Tumekutana na nyinyi zaidi ya mara mbili before elections, mkatuambia shida zenu, tukawaambia tutatatua sheria ikibadilishwa. Lakini sheria hatungojei ibadilishwe ndio tulipe ushuru. Sisi tunalipa ushuru kulingana na ile sheria iko. Hata mimi ukiniuliza nitasema ile ambao ninakatwa kwa mshahara yangu ningependa ipunguzwe, lakini siwezi sema sitalipa mpaka siku ile ifanye nini, itapunguzwa. Tunafanya lobbying alafu tunaendelea kulipa. Hizo siku mbili nimesema walikuwa na 100 million in arrears. Hii hapa kuna wakulima ambao wamesema hawajalipwa compensation ni 30 million. Tukiokota hiyo 100 million hatutaweza kulipa wakulima.
Wanakandarasi waliojenga madarasa ya CBC katika kaunti ya Meru wanalalamikia kutolipwa kwa kazi waliofanya licha ya kukamilisha ujenzi huo. Wakizungumza mjini Meru, wanakandarasi hao walielezea kuwa licha ya kukamilisha ujenzi na hata madarasa kuanza kutumika, hawajapokea